Ameyasema hayo katika ziara ya kukagua bonde la Kwale Mpona baada ya kupokea taarifa ya kuwepo kwa uharibifu wa miundombinu ya mitaro iliyojengwa kwa ajili ya usafirishaji wa maji ya kumwagilia kilimo cha mpunga kwa kupanda miti katika matuta ya kuzuilia mitaro hiyo pamoja na uingizaji wa mifugo ya ng'ombe inayopelekea kuporomoka kwa matuta hayo. Amesema serikali inathamini mchango unaotolewa na wakulima katika kuiongezea nchi kipato, hivyo ni vyema kuhakikisha wanaheshimu sheria na taratibu zao walizojiwekea ili kufikia malengo.
Ambaye atashindwa, umuhimu kustopishwa kwa muda wa mwaka nzima. Si tunakustopisha, faida iko wapi? Ni kanuni zenu nyinyi wenyewe, na mmeona kwamba mmejipangia hizi kwamba hizi zitawasaidia. Jamani, nadhani mmenifahamu eh? Hatupendi kuona kwamba mnaenda kinyume na utaratibu. Tuendeleze kilimo chetu kwa ajili ya maslahi yetu, kwa ajili ya maslahi ya watoto wetu, kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Maana sisi tukawepo hapa tunathamini sana mchango wenu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wakulima ya bonde la Kwale Mpona Juma Shame Juma amesema licha ya juhudi kubwa ya kutoa elimu kwa wakulima hao, bado wako wanaovunja sheria na taratibu zao walizojiwekea.
Wananchi washatumia kwa muda si mfupi tena, na matunda na maendeleo yaonekana. Kinachonisikitisha Mheshimiwa, wakulima hawa hawa ndio waharibifu wa neema hii, licha ya jitihada za walezi wa jumuiya.
Kwa upande wa wakulima hao wamesema wako tayari kutoa ushirikiano kwa serikali na kuahidi kubadilika.
Jitahidi, nitaheshimu ile agizo kwa upande wangu mimi, lakini wenzangu siwachukuli dhamana kama hatutofanya, kwa sababu pia mkiangalia, angalieni katika sehemu zangu kama ni sawa sana wakulima wenzangu katika hivyo wanavyopanda.
Sasa kwa kweli alichokiona mheshimiwa cha kuwa utekelezaji kidogo ni mbovu ni kweli, lakini twakiri kama hilo sisi tutalifanyia kazi na inshallah kwa mara nyingine haitokuja tena lawama kama hiyo upande wetu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Mwamize Mohamed.